Kama mnavyofahamu kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatarajia kupokea wakuu wa nchi kutoka bara la AFRIKA kwa ajili ya mkutano wa kimataifa wa nishati utakaofanyika tarehe 27 na tarehe 28 Januari mwaka 2025 hapa Dar es Salaam. Viongozi wengine watakaoshiriki mkutano huo ni mawaziri wa fedha na nishati kutoka barani AFRIKA na marais wa benki kutoka Benki ya Dunia pamoja na Benki ya Maendeleo ya AFRIKA AFDB, pamoja na viongozi kutoka Jumuiya ya Ulaya na Jumuiya ya Umoja wa AFRIKA. Mpaka sasa tulivyokuja leo, maandalizi yameshakamilika yako asilimia 95, na kazi zinazoendelea kwa sasa ni kukamilisha ukarabati wa ukumbi huu ambao kama mnavyofahamu utakuwa na ugeni mkubwa. Kwa hiyo tumeamua kufanyia ukarabati mkubwa kuendana na hadhi ya mkutano ambao unakuja. Lakini tunaendelea vile vile na usajili na uthibitisho wa wakuu wa nchi na waalikwa wengine ambao watakuja kwa ajili ya ushiriki, na tunaendelea vile vile na ukarabati wa maegesho ya magari barabarani, branding kama mkipita huko nje mtaona. Na kwa kweli nichukue nafasi hii kushukuru sana uongozi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kubeba wajibu huo kwenye mkoa wake wa Dar es Salaam kufanya branding kwa ajili ya mkutano huu. Tanzania kama mwenyeji wa mkutano huu ambao kwa kiasi kikubwa unatokana na diplomasia nzuri ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameifanya, imezidi kuimarisha uhusiano wa Tanzania kimataifa na kuhusiana na mataifa mengine, na hivyo kupelekea Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya AFRIKA kuichagua Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu. Sababu nyingine iliyopelekea mkutano huu kuchagua Tanzania kuwa sehemu yake ni kupiga kwa hatua kubwa kwenye sekta ya nishati, ambapo mfano mdogo ni kuweza kupeleka umeme kwenye vijiji 12,318 na vitongoji 64,274 vilivyopo tayari, vitongoji 34,000 vimekwisha kusambaziwa umeme. Na kwa hiyo kutokana na ukweli kwamba katika nchi mojawapo iliyofanya vizuri sana barani AFRIKA kwenye sekta ya nishati, Tanzania ni mojawapo, nayo imekuwa sababu ya pili ya kufanya mkutano huu kuchaguliwa kufanyika hapa nchini kwetu. Mkutano huu utakuwa na faida mbalimbali ikiwemo kuongeza kwa kasi kiasi cha Watanzania watakaounganishwa na umeme ifikapo mwaka 2030 hadi kufikia milioni 13.5, kwani bila mpango huu Tanzania kufikia mwaka 2030 ingeweza tu kuunganisha watu kwa umeme wananchi milioni 5.2. Faida nyingine zitakazotokana na mkutano huu ni pamoja na kuongezeka kwa fursa za uwekezaji nchini, kuimarisha biashara na kuongeza heshima ya nchi yetu kimataifa ambayo wote tungetamani kuipata, kuwa tupate heshima space kwenye duru za kimataifa kama taifa linaloheshimika na taifa linalopigiwa mfano kwenye nyanja mbalimbali. Nataka nitoe wito kwa wetu wote wa Tanzania kuupokea kwa mikono miwili mkutano huu ambao kwa kiasi kikubwa unatuheshimisha kama Watanzania, umetupa heshima kwa rais wetu, na sisi wananchi tuunge mkono kuendelea kwa hali na mali na kuhakikisha kuwa Tanzania panaendelea kuwa na amani na utulivu tunapouelekea mkutano huu muhimu ambao ni wa kihistoria. Toka nchi yetu imepiga hatua kwenye nishati, tumepata mkutano mkubwa wa kwanza ambao utafanyika hapa nyumbani. Toe wito kwenu ninyi waandishi wa habari wote mlioko hapa na ambao hawakufanikiwa kuja, kwamba tuutangaze mkutano huu kwa Watanzania waujue, wajue fursa zilizopo, wasiziache zikapita bure, wazichangamkie, wazichukue. Na baada ya mkutano huu tufanye tathmini, tujue kitu gani tumebaki nacho baada ya mkutano huu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.